Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Niko hapa kwa ajili ya kuelezea dosari zilizopo katika taasisi ya elimu, hususani katika mfumo mzima wa uandishi wa vitabu vyetu ambavyo vinatumiwa na wanafunzi wetu. Kwa mfano hapa mkononi nina kitabu hiki hapa. Kama mnavyoona, hii kitabu kinaitwa Secondary Basic Mathematics Book 3. Ni kitabu cha kidato cha tatu kinachotumiwa na wanafunzi wa kidato cha tatu, au kwa lugha ya Kiingereza tunaita Form 3. Kitabu hiki kina mada kadhaa humu ndani. Mada ya nane au tunaweza kusema topic ya nane inaitwa accounting. Ni topic inaitwa accounting. Topic hii hapa, hii topic inayoitwa accounting ni topic ambayo inahusiana na mambo ya utunzaji na usimamizi wa fedha. Ni topic ambayo kiasili sio topic inayotoka katika masomo ya hisabati. Ni topic ambayo inatoka katika masomo ya biashara. Lakini topic hii iko humu kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi wanaosoma fani mbalimbali wapate hii elimu japo kwa uchache tu ya mambo ya utunzaji na usimamizi wa fedha. Sasa tatizo lililopo katika hiki kitabu, katika hii topic, na ndio kilichonileta leo hapa, ni kuhusiana na kuandikwa kimakosa. Ninaposema imeandikwa kimakosa, kuna makosa katika nyanja kadhaa. Kwanza kabisa kuna terms za accounting zilizokosewa, lakini pili kuna principles. Principles nikimaanisha kanuni zinazoibeba sasa accounting yote zimekosewa, na vile vile kuna vitu muhimu havijawekwa ambavyo ndio vingemfanya mwanafunzi aelewe ili somo vizuri. Kwa maana tunaweza tukasema kwamba kuna vitu muhimu vimekuwa omitted. Nikianza na vilivyokosewa. Tukizungumza vitu vilivyokosewa tunaanza moja kwa moja na jina la account, jina la topic yenyewe, jina la hii mada. Imeandikwa accounts. Kimsingi haikutakiwa kuandikwa accounts, ilitakiwa iandikwe accounting. Mimi kilichonifanya nigundue hii topic kwamba ina makosa, kwa sababu pamoja na kwamba fani yangu ni uhasibu, lakini wakati mara nyingi huwa nawasaidia wanafunzi kwa kuwafundisha kutokana na kwamba najiona na karama ya kufundisha. Sasa kilichonitisha ni baada tu ya kuona kichwa cha habari. Nikaona kichwa cha habari kama kimekosewa, ngoja niangalie huku ndani. Kuangalia huku ndani unakuta kuna hivi vitu vingine vya ajabu. Hapa juu unasema neno accounts sio neno kwamba ni neno ambalo liko kimakosa, ila shida ni kwamba limewekwa sehemu isiyotakiwa. Hapa juu paitakiwa paandikwe accounting. Paitakiwa paandikwe neno accounting, kwa sababu accounting ni mchakato unaotumika na wahasibu katika kurekodia miamala ya fedha, tunasema kuposti katika accounts mbalimbali, kufanya analysis kwa maana ya kutengeneza financial statements ambazo sasa baadaye ndio zinakuja kutumiwa na watumiaji mbalimbali, tunasema end users. Inaweza kuwa inatumiwa na wanahisa, ikatumiwa na maauditor, ikatumiwa na wakopeshaji hawa tunasema creditors, ikatumiwa na wawekezaji tunasema investors, zile financial statements. Sasa ule mchakato wote ule kuanzia kurekodi ile miamala ya kibiashara mpaka kuja kutengeneza zile reports za mwisho zile, ndio huo mchakato unaitwa accounting. Kwa hiyo kwa sababu wanafunzi wanafundishwa mchakato, kwa hiyo tulitakiwa huo mchakato ndio tuuandike hapa juu hapa, itakiwa hilo jina la hiyo mada liwe accounting, kwa sababu accounts ni nyaraka ambazo zinatumika sasa katika kurekodia hiyo miamala ya kibiashara. Sasa huwezi ukaandika nyaraka zinazotumika badala ya kuandika mchakato unaotumika. Kwa hiyo hiyo accounts itakiwa iwe ni component ambayo itakiwa iwe ndani humu. Kwa hiyo walioandika hapa wamekosea hiki kitu. Kuna makosa mengine ni ya kutokuelewa maana ya baadhi ya misamiati ya kihasibu. Kwa mfano, katika kitabu hiki sehemu ambayo wanatakiwa waandike account wenyewe wameandika ledger. Kwa mfano tukiangalia mchoro huu hapa, huu ni mchoro wa account. Lakini wenyewe wanaelezea, kwa mfano kuna maneno hapa yanasema the main book of account is the ledger as shown below. Alafu ndio hii hapa. Kwa hiyo maana yake mwanafunzi anajua hiki kilichoonyeshwa hapa ni anajua ni ledger. Kumbe hii sio ledger.
Ledger ni kile kitabu ambacho ndani yake ndio kuna accounts. Sasa wanafunzi kwa sababu wanaviamini sana vitabu, wakati mwingine inampa hata shida mwalimu kufundisha darasani. Mwanafunzi anakuwa amesoma kwamba kwenye kitabu kimesema hii ni ledger. Mwalimu anapoingia darasani kumfundisha mwanafunzi kwamba hii ni account, mwanafunzi ambaye alishasoma mapema, wanabishana, anasema mwalimu, sisi tumesoma kwenye kitabu tumeambiwa hii ni ledger. Na upotoshaji mwingine wa aina mbalimbali. Kwa hiyo na sasa tunasema accounting ni somo ambalo linajengwa au tuseme ni profession ambayo inajengwa katika principles, tunasema kanuni. Kuna kanuni nyingi sana kama 14 hivi na zaidi ambazo ndio zipo katika accounting, wanazitumia wale watu ambao wanasoma somo la accounting kama kozi nzima. Lakini kwa watu wanaosoma accounting kama sehemu tu ya topic katika mathematics au katika hisabati, wanatakiwa wachaguliwe angalau principles au kanuni tatu ambazo ni muhimu sana. Kanuni ya kwanza inasema principle of money measurement. Sitaielezea kwa undani, lakini ni kanuni ambayo inaelezea kwamba katika accounting tunavyorekodi vitu, tunarekodi vitu ambavyo vipo katika mfumo wa kifedha tu. Haturekodi vitu kwa ukubwa, kwa idadi. Yani kwenye accounting huwezi ukasema, au kwa ujazo. Kwenye accounting huwezi ukasema mtu au kampuni inamiliki magari matatu. Unasema kampuni inamiliki magari yenye thamani ya milioni 60. Principle nyingine inasema the principle of business entity, ikimaanisha kwamba hakuna mahusiano kati ya mwenye biashara na biashara, kwa maana kwamba account inamtambua mtu mwenye biashara na biashara kama ni watu wawili tofauti. Nafikiri ndio maana mnaona hata rais wetu kuna wakati alivyoingia madarakani alikuwa anasisitiza sana kwamba kwa mfano TANESCO alikuwa anasema wakiona taasisi fulani ya serikali inadaiwa fedha za umeme inatakiwa, alikuwa anaongea maneno kwamba unatumia maneno mawili tu, ka ta, akimaanisha kwamba hao watu wakatiwe umeme. Rais alikuwa anamaanisha pale, alikuwa anamaanisha kwamba pale makampuni yazingatie hii kanuni ya business entity. Kwa sababu kanuni ya business entity inasema kwanza mwenye biashara ana tofauti kubwa sana yeye na biashara yake. Alafu tena mwenye biashara fulani au mwenye taasisi fulani ana tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa sana kati ya taasisi hiyo alionayo na taasisi nyingine. Kwa hiyo Rais Magufuli alikuwa anamaanisha kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya TANESCO labda na jeshi. Na principle nyingine ya tatu ambayo ni ya mwisho na ni ya msingi sana inaitwa the principle of double entry. Mtu anayesoma accounting iwe kwenye maana ya kozi nzima ya accounting, iwe kwenye maana ya topic tu katika mathematics, hizo topic tatu ni muhimu sana. Hiyo double entry maana yake ni kwamba kila unachokirekodi katika accounting unakirekodi mara mbili. Kwamba muamala fulani wa fedha ukirekodi katika akaunti fulani ni lazima uende kwenye akaunti nyingine. Sasa ukiangalia vitabu hivi hapa vinawachanganya sana wanafunzi kwa sababu hiyo principle ya kwanza niliyoielezea hiyo ya money measurement hawajaielezea. Hii ya principle ya pili hiyo ya business entity ambayo rais wetu anaisisitiza sana, na anaisisitiza kwa sababu anaifahamu na ni muhimu sana katika kufanya makampuni yetu au taasisi zetu ziwe endelevu, hawajaizungumza. Walichokuja kuzungumzia ni hii ya business, hii ya nani ya double entry tu, napo kwa uchache sana kiasi kwamba haimsaidii hata mwanafunzi katika sasa kufahamu namna ya kurekodi hii miamala ya kifedha. Mchakato mzima wa accounting umekaa katika haya masuala ya debit na credit. Sitaelezea kwa kirefu sana, lakini ndio mtu anavyorekodi transactions katika journal mbalimbali anatakiwa azingatie sana haya mambo ya debit na credit. Sasa kuna sheria au rules za debit na credit. Mwanafunzi hajui tu kudebit na kucredit bila kufundishwa, lakini kwenye kitabu hiki hakuna kabisa yani msisitizo haujawekwa kabisa kwamba mwanafunzi afundishwe habari za debit na credit, hawajaiwekea msisitizo. Kwa hiyo manake wenyewe walichofanya ni baada ya kuandika tu hapa maneno kadhaa ambayo nayo tena yamekosewa kosewa, wamekuja tu hapa wameanza kuandika hapa examples kadhaa, alafu na questions kwamba exercises wameanza kuziweka hapa, lakini ile misingi yenyewe haijafuatwa kabisa. Na Kitu kingine ambacho kimekosewa sana nacho sitakielezea kwa undani ni grama ya Kiingereza. Yaani hiki ni kitabu cha Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini ukiangalia humu ndani kuna grama ya Kiingereza imekosewa kabisa. Sasa kwa nini tumefika hapa tulipofika? Mimi baada ya kuyagundua haya yote niliona kinachotakiwa kwanza, natakiwa niwe mzalendo. Niwe mzalendo kwa maana gani? Kwamba nisiishie kulalamika tu. Nikaamua kuiandika hii topic upya. Nikaiandika upya vizuri kabisa, kwa maana kwamba sasa ikawa tayari sasa kwa kuweza kutumika. Haya matatizo niliyoyaongea humu yakawa hayapo tena. Nikaenda kuonana na nilienda wizarani kwanza, Wizara ya Elimu, kwa ajili ya kuwaeleza hili tatizo. Wao walinijibu kwa kifupi tu kwamba natakiwa niende Taasisi ya Elimu Tanzania, ndio wanaohusika na hii kazi ya kuandika vitabu. Nilivyoenda pale Taasisi ya Elimu Tanzania, nilikutana nao, tukakaa, tukaongea, nikawaonyesha hiki kilichopo kwenye kitabu chao na hicho nilichoandaa mimi. Ikaonekana kwamba ni kweli hicho nilichoandaa mimi ndio chenyewe. Sasa ukaanza wakakubali kwanza kwamba hiyo ya kwangu ndio itabidi itumike kwa ajili ya kufundishia wanafunzi baadaye. Lakini baadaye ikaingia ile hali sasa ya ili swali wao hawakuona kama ni la dharura. Mimi niliona kwamba ni dharura, inatakiwa lifanyike haraka. Kwa sababu tu wamekubali kwamba ile ya kwangu ndio sahihi, nikaona basi itumike hii. Hata kama sio ile ya kwangu lazima iandikwe, lakini itakiwa ufanyike utaratibu kuhakikisha kwamba wanafunzi hawakitumii tena hiki kitabu kama tulivyokubaliana. Sasa baada ya kuvutana vutana kwa muda mrefu, tumefikia sasa makubaliano kwamba wao wamekiri kwamba kweli haya ni makosa na sasa itaandikwa haraka sana. Lakini nafikiri kuna maswali ambayo kwa sababu mimi naongea hapa kwa niaba ya naongea hapa kwa niaba ya wananchi, sio kwa niaba yangu mimi mwenyewe. Kuna maswali wameajibu vizuri sana, nimeridhika na wameonyesha uungwana kwamba ni kweli wanakiri kwamba hiki kimekosewa na ni kweli wanakiri kwamba mimi nilikwenda nikaongea nao, lakini kwamba hilo litafanyiwa kazi. Ila kuna kitu ambacho wananchi bado watapenda kukielewa ambacho wamekiongea sio sahihi. Wanasema ninachokiongea mimi kwamba kinaleta shida katika ili swala lote sio kikubwa kiasi hicho, kwamba mimi ni kwamba nakikuza. Lakini ukweli ni kwamba topiki hii pamoja na kuandikwa vibaya, hata ikiandikwa vizuri, walimu wa mathematics huwa hawawezi kuifundisha. Hawawezi kuifundisha kwa maana ya kwamba wao hawakusoma masomo ya biashara, walisoma wengi masomo ya science. Sasa wanapokuja kuletewa hii topic ambayo ni asili ya kibiashara, ilitakiwa wafanyiwe semina. Na mimi nilitoa wazo kwamba tunatakiwa tuwafanyie semina walimu wa mathematics nchi nzima ili wafundishe wenyewe hii topic. Hii topic katika shule ambazo zina mchanganyiko wa masomo ya biashara na science huwa wanaazimwa walimu wa bookkeeping ndio wanafundisha hii topic. Sasa shida ya kumwazima mwalimu wa bookkeeping ni kwamba yeye akishamaliza kuwafundisha wanafunzi, anarudisha darasa kwa mwenye darasa ambaye ni mwalimu wa mathematics. Anamwambia darasa lako hili limeshamaliza kufundisha topic hii. Mwalimu yule mathematics kwa sababu hii topic haijui, akishachukua naye anaendelea na topic zake nyingine. Hakuna revision, hakuna cha zaidi cha kufanya nani kuemphasize ili waweze kuijua, kwa sababu inakuwa kama imekwisha. Wanafunzi baadaye wanaisahau. Kwenye zile shule ambazo hazina mchepuo wa biashara ndio hasa hakuna mtu wa karibu wa kumuomba, kwa hiyo walimu huwa hawaifundishi kabisa. Kibaya zaidi sasa, hii topic ni lazima itoke katika mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 na ni swali la 14, ni lazima litoke. Sasa na lina maksi 10. Kwa hiyo maana yake mwanafunzi kabla hajaingia kwenye chumba cha mtihani anakuwa ameshapoteza maksi 10 za swali hili, kwa sababu imeonekana sana wanafunzi wanashindwa kulifanya kwa sababu haujawekwa msisitizo.